Ndugu watazamaji na watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Dear viewers and sons of God, praise the Lord.
Katika kipindi hiki cha leo tutakuwa tuna tafsiri ya Kiingereza na Kiswahili ili watu wote wa mataifa yote wakapate kuelewa kile ambacho tunakwenda kukieleza.
In our episode today, we're going to have translation between Swahili and English so that people of all nations who are watching may be able to understand the message.
Ujumbe ambao tunakwenda kueleza siku ya leo, tutakuwa tunaye ambaye alikuwa ni namba 3 katika ufalme wa Shetani, ambaye alikuwa anaitwa Maxi na sasa ni Isaya, ameokoka, tuko naye hapa.
Our message today is going to be mostly from the one person who was number 3 in the devil's kingdom, and he will tell you a bit about how his life was when he was there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Napenda kukaribisha Isaya, karibu sana na wewe uendelee kutueleza jinsi ulivyotoka kuzimu na ilikuwaje mpaka sasa hivi tupo hapa, na jinsi ulivyolichesa kanisa na jinsi ambavyo shetani alikuwa akitumia na jinsi ulikuwa unavyokuwa na mengine ulikuwa ukiyafanya, na sasa hivi umefanyika kuwa mwana wa Mungu.
I would like to invite Isaiah, who was then the third leader of the kingdom of the devil, but now he is also a son of God, so that he is able to tell us how he lived there, how he was freed from the Hades, and of course, a bit more about himself. Welcome, Isaiah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siku ya leo nitawaelezea kwa upande wa jinsi maisha ya kuzimu nilivyoishi na jinsi nilivyotoka.
Today I'm going to explain to you my life that I lived in the Hades and how I was freed from the Hades.
Nitawaelezea ni namna gani na kuna ni tukio gani lilokuwa limetokea mpaka ikaniwezesha mimi kutoka kuzimu.
I'm going to explain to you how exactly it was, exactly what happened and how I was freed from the Hades.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitaanza kuelezea kwa upande wa siku ambayo serikali ya mbinguni walikuja kutoa taarifa kwamba ipo siku nitakuja kutoka.
Today, I will start with telling you how the government from heaven came down to the Hades and explained to us how I was going to be freed from the Hades.
Nitawaelezea ni namna gani walikuwa wanakuja na ni namna gani walikuwa wanaweza kuongea maneno hayo na ni namna gani walikuwa wanaweza kuja kutupa taarifa kuzimu nzima kama ipo siku nitakuja kutoka.
I'm going to explain to you as well how they used to come to the Hades, all the information they used to give us, how they used to give it to us, and of course, how they told me that I would be freed from the Hades.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siku ya kwanza kabisa ambayo nilikuwa nipo kuzimu, walikuja malaika kutoka mbinguni.
The first day I was in the Hades, before I was freed from the Hades, the angels from heaven came to the Hades to speak to me.
Nilikuwa nimekaa mimi na shetani.
I was seated beside the devil.
Tulikuwa tukijadili baadhi ya mambo ya kufanya na baadhi ya mambo ya kufanya ili kuzimu izidi kuharibu wana wa Mungu.
We were planning and discussing how we could continue destroying sons of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na pia tulikuwa tukipanga baadhi ya mipango ya kupigana vita na serikali ya mbinguni.
We were also planning how to go to war with the government of heaven.
Hiyo siku malaika mmoja ambaye anajulikana kwa jina la malaika mkuu Mikaeli ndio alikuja akatukuta tulikuwa tumekaa mimi na shetani, ndio akaanza kutupa taarifa kwamba ipo siku nitakuja kutoka.
On that day, as I was planning with the devil, on our plans, the archangel Michael came down to us, and that is when he told me how one day I shall be freed from the Hades.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baada ya kutuambia hayo maneno, shetani akadharau na akamcheka sana.
After giving us that information, the devil laughed and disrespected and pushed aside what he had told us.
Akamwambia kwamba usemalo wewe sio nililolisema mimi, kwa hiyo neno lako halitasimama daima.
He told him that what you say is not what I say, so it will never happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baada ya hapo malaika mkuu Mikaeli Baadhi ya kikosi cha malaika ndio wakaanza kumshughulikia shetani kwa kumpa adhabu ya kumpiga.
After the devil told the angel Michael that, Michael went ahead and called his army so that they were able to deal with the devil.
Siku hiyo ambayo ilikuwa malaika mkuu Mikaeli amekuja kuzimu, ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa kuja kupewa taarifa kwamba ipo siku nitakuja kutoka, na ndipo serikali nzima ya shetani kule kuzimu walifahamu kwamba ipo siku nitakuja kutoka. Kwa hiyo nao wakaanza kuandaa baadhi ya silaha zao za vita kwa ajili ya kuzuia neno hilo lisitimie.
On that day, that was the first day he came to tell us, to give us the information that I would be freed from the Hades one day. But once the government in the Hades found out about this information, they started planning different weapons and different ways to destroy and to make sure that that plan did not happen.
Baada ya hapo tukawa tumekaa, ikawa tena ni siku ya pili kule kuzimu. Akaja Bwana Yesu mwenyewe, naye akaja akamwambia shetani, akamwambia kwamba ipo siku nitakuja kumchukua kijana huyu na atakuwa mikononi mwangu na wala hatafanya kazi yako tena.
And on the second day, Jesus himself came to the Hades to give us this information for the second time. And he told the devil that one day this child will not be in your hands. He will not be working under you, but he will be working for me.
Na pia hiyo siku shetani alimcheka sana, naye akamwambia, ikiwa wewe ndiwe Mungu wa kweli na maneno yako yatimie, lakini ikiwa kama wewe bado upo chini, ukiwa wewe u chini yangu, mimi ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitakwenda kuelezea ni namna gani siku ambayo nilikuja kufuatwa kuzimu na mtumishi wa Mungu ambaye ni mtume na nabii Hebron, na ni namna gani ilikuwa na ilikuwaje mpaka mimi nikatokea mimi kuja kutoka kule kwenye ufalme wa shetani.
I shall explain to you how Apostle and Prophet Hebron came to the Hades and freed me, how exactly it happened on that day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ilikuwa ni majira ya saa 6 kamili usiku na dakika 6 na sekunde 6. Ndipo tukaanza kuona ishara ambayo kuzimu ikitokea hiyo ishara ni kwamba kipo kitu au lipo tukio kubwa la ajabu linakuja kutokea ambalo linaweza kumtia hasara shetani au kuitia hasara serikali yote ya shetani kule kuzimu.
It happened at exactly midnight, at 6 minutes, at exactly 6 seconds. At that time, we saw a sign, which usually happens when something big would happen at the Hades, which would cause a big loss to the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baada ya muda kidogo tukaanza kusikia tetemeko lilikuwa likubwa sana lilitokea kule kuzimu, na tukaanza kuona lile lango kuu ambalo haliwezi kufunguka mpaka shetani mwenyewe akiamua liliweza kufunguliwa. Ndipo malaika wa Mungu akashuka na kuanza kupigana vita na malango ya kuzimu.
It wasn't long before we heard a tremble in the Hades, and of course, a gateway, the only gateway that could be opened by the devil, was opened suddenly, and then all of a sudden we were attacked by the angels from heaven.
Na kabla ya wao kuanza kupigana vita, kwanza wakaanza kutangaza vita na shetani kwamba tulikuahidi ipo siku tutakuja kumchukua huyu mtu, na leo ndio siku yenyewe imefika, nasi tumekuja kulitimiza neno la Mungu kama vile ambavyo ametuagiza.
And before they started fighting, they reminded us that they had already informed us that one day they shall take the third leader away from, free the third leader from the Hades. And of course, the word of God never goes astray.
Katika kipindi hicho pia joka kuu alikuwa ameshafungwa na shetani mwenyewe alikuwa ameshafungwa, na baadhi ya malaika wakuu wa shetani pia wote walikuwa wamekwisha kufungwa tayari. Na hiyo siku ambayo nilikuwa nakuja kukamatwa, ni ina maana kwamba hapakuwa na mtu yote mwenye nguvu zaidi ya yeye shetani kutoa tu roho zake, kuzigawa roho zake kwa ajili ya kwenda kupigana na malaika pamoja na kwenda kupigana na ile serikali ya mbinguni ili nisiweze kutoka.
And also at that time, the great dragon had been chained as well as the devil, which means that no great power from the Hades was able to oppress that from heaven, which then means that the only way they could fight this war is by them spreading the spirit of the devil.
Na baada ya muda kidogo tukaanza kusikia kwamba kama kuna ishara fulani ya mtumishi wa Mungu ambaye yuko duniani ameitwa na Mungu anashuka pia kule kuzimu, na lakini hatukujua ni kitu gani anakuja kufanya, kwa sababu ipo ishara ambayo ikiwa inatokea ni inaashiria kwamba yupo mtumishi wa Mungu ambaye anakuja kuzimu, lakini anachokuja kukifanya huwa hakiwezi kujulikana kwa muda huo.
And we also felt a sign that showed us that a true servant of God was coming to the Hades to do something. We weren't sure what it was, but we knew he was coming to do something powerful.
Na mtu huyo alikuwa ni mtume na nabii Hebron.
And this servant of God was Apostle and Prophet Hebron.
Alipofika mahali pale, malaika wakaanza kumwambia kwamba, lakini ilikuwa ni kwa lugha fulani ambayo isingeweza kueleweka huku duniani, hakuna mtu ambaye angeweza kuielewa. Wakamwambia kwamba kazi ambayo baba yetu ametutuma tuje kuifanya siku ya leo ndio hii, na mtu mwenyewe ndio yule pale. Muda huo akaanza kuonyeshwa kwamba ni mimi, na akaanza kuonyeshwa kwamba shetani na malaika zake hawana nguvu tena ya kufanya kitu chochote. Kwa hiyo ilikuwa kazi ni kwake kuanza kuhangaika mpaka kunikamata mimi.
And when he came down to the Hades, he was speaking in a language with the angels that no one could understand. They were communicating and giving him a sign to who it was he had to take out of the Hades, who was the third leader of the Hades. And of course, after they gave him that information, he started working on it.
Haikuwa kazi rahisi wala haikuwa ni kitendo cha dakika chache, ilikuwa ni kitendo cha muda mrefu sana na ilitumia nguvu sana za kimungu pia, kwa sababu yani haikuwa ni kazi rahisi sana, lakini ilichukua muda pia mpaka nilipokuja kutoka, kwa sababu nami pia nilikuwa bado nina nguvu za shetani kule na nilikuwa bado nina nguvu za ufalme wa shetani. Kwa hiyo pia nami nilikuwa na uwezo wa kupigana vita bado na serikali ya mbinguni pia hata na mtumishi yoyote wa Mungu. Kwa hiyo ilipofika mwisho muda ambao ndo nilikuwa nimekubali mimi mwenyewe kutii amri kwamba nipo tayari kutoka, tayari ikabidi tu nikubali kutoka, lakini haikuwa kitu rahisi sana.
And this wasn't a very easy battle. It wasn't an easy task for him. But because he had God's power, he was able to do so. Even though I resisted, because I still had the power from the Hades, I still had power from the devil. But eventually he was able to overpower me. And of course, I had to obey, and he was able to win that task.
Muda ambao nilikubali kukamatwa na serikali ya mbinguni, nilikuwa ni kwamba nilishakwisha kukimbizana nao na nilishapitisha tayari, nilishawapitisha kwenye maeneo mengi sana ya kuzimu mpaka ni walipokuja kunikamata nilikuwa nakaribia kutoka duniani kabisa kwenye lango ambalo lingekuwa lina uwezo wa mimi kunisababishia niweze kutoka duniani. Ndipo nilipofika katika hilo eneo nikaanza kusikia pia tetemeko na nikaanza kuona kama ishara ya kwamba Yesu mwenyewe kutoka mbinguni anakuja, lakini sikujua ni kitu gani anakuja kukifanya. Alivyoshuka yeye alishuka na baadhi ya watu wa mbinguni ambao wanajulikana kama ni wazee 24 walikuwepo, lakini hawakuwa watu wote, walikuwa ni wawili tu ndio waliokuja. Alikuwepo Elia na alikuwepo Daudi pia. Walivyokuja wakaniweka kati, kwa hiyo mimi nikakosa cha kufanya chochote, nikabidi tu nikubali kukamatwa. Ndo baada ya muda mchache Nabii Hebron pamoja na serikali ya mbinguni wote wakanishika. Walivyonishika baada ya muda kidogo ndo nikajikuta tayari nimeshafika duniani.
Although I gave them a hard time and made them chase me around the Hades because I knew all sorts of corners, eventually they were able to get to me when I was at a certain gateway that could take me from the Hades to come into the world. And when I reached that gateway, I felt a certain sign, a certain force that would show me that, of course, it would happen every time Jesus would come down to the Hades. And he came down with two of the 20 out of the 24 elders, who were David and Elijah. And it reached a point where I couldn't fight them, I couldn't battle them anymore because I was powerless. So that's how they were able to free me.
Lakini pia hata nilivyokuwa nimetoka katika ule ufalme, pia bado zipo vita mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea bado, lakini pia Mungu alisimama, nimeweza kuvuka. Lakini ni kwamba haikuwahi kutokea tukio kama hilo kule kuzimu. Hata shetani alivyokuwa anafungwa haikuwa kama hivyo, hata joka kuu alivyokuwa anafungwa haikuwa kama hivyo, hata malaika wa shetani alivyokuwa anafungwa haikuwahi tokea kitu kama hicho. Lakini ilikuwa ni tukio la ajabu ambalo liliweza kusababisha hata wale washirika wa shetani ambao walikuwa huku duniani wote wakaja kuzimu nao pia kushiriki katika vita ile, lakini haikuwezekana, bado pia niliweza kutoka.
This was quite a big event because it had never happened, even though the great dragon was chained, when the devil was chained, it wasn't as big as this one because this was a big loss for the Hades. So they were able to call a lot of the other people who were on In the world who are actually part of the Hades to be a part of this war, but still they weren't able to defeat or able to win the war or the battle.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini pia nitaelezea ni namna gani siku ambayo shetani alikuwa amefungwa, na nitaelezea ilikuwa ni vipi na ilikuwaje na sababu yake ilikuwa ni nini mpaka ikapeleka yeye, ikamsababishia yeye kufungwa na serikali ya mbinguni.
I shall also explain to you how the day the devil was chained, how it happened, why it happened, and of course, how the government of heaven were able to chain him.
Nitaelezea kwa upande wa namna joka kuu alivyokuwa amefungwa. Siku ambayo alikuwa anafungwa joka kuu ilikuwa ni kati ya mwaka 2011 kama sio 12 au 10 nadhani, nimesahau kidogo. Lakini pia hiyo siku ilikuwa ni siku ya sherehe fulani kuzimu walikuwa wanazifanya. Sikumbuki ni kitu gani walikuwa wanakisherehekea, lakini ilikuwa ni siku ya sherehe kubwa. Hiyo siku mimi nilikuwa nimetoka kuzimu na nilikuwa nimetoka kuzimu, nilikuwa nipo huku duniani. Zipo kazi ambazo nilikuja kuzifanya ambazo nilikuwa nikizifanya kimwili kipindi kile nikiwa na umri wangu hivi hivi. Baada ya muda kidogo nikaanza kuona pia ishara ambazo kama vile serikali ya mbinguni inaweza ikashuka kuzimu, nami nikaona ni heri nikimbilie kabla wao kufika, niende kwanza mimi hapa alafu nijue kitu gani kitakachotokea.
On the day the great dragon was chained, before he was chained, there was a big festival at the Hades, but I wasn't there. I was here on earth physically doing a few tasks that I had been sent by the Hades. But of course, as usual, before the government of heaven came down to do something or to release someone or to chain someone, there was usually a sign. And I tried to come back from earth into the Hades to be able to reach or to be able to be there before that task happened.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilipofika katika hilo eneo la kuzimu, tukamuona shetani mwenyewe ambaye ni joka kuu akaanza kunyanyuka, akasema mimi natoka, kuna sehemu naenda, lakini hakutuambia ni sehemu gani ambayo alikuwa anaenda na wala hakutuambia ni kazi gani alikuwa akienda kuifanya. Lakini kabla hajatoka katika hilo eneo la lango la kuzimu, tukaanza kusikia kama tikisiko fulani ambalo halijawahi kutokea duniani na kuzimu pia halijawahi kutokea hata mara moja.
And on that day, before he was chained, he told us that he was going somewhere, but nobody knew where he was going. And after him telling us that, we felt a certain tremble at the Hades, which had never happened. It was something that was not usual at the Hades.
Baada ya dakika chache tukaanza kuona serikali ya mbinguni, yani tuliwaona malaika wa kutoka mbinguni walikuwa wamekuja kuzimu, na pia walikuwa wamekuja na mtume na nabii Hebron, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu na Mungu alimteua kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya kumfunga shetani. Baada ya wao kufika, joka kuu akaanza kukimbizana nao pia, akaanza kuwazungusha baadhi, akashinda, akajitahidi kupigana, lakini kusudi la Mungu lilitimia, naye pia alifungwa vile vile.
A few minutes after the tremble, Prophet and Apostle Hebron came to the Hades as well as the angels from heaven. And once the great dragon had seen that, he started running, trying to escape them, but he wasn't able to, because once the word of God has been said, or once his purpose has been set out, it has to happen, and they were able to chain him.
Lakini ilikuwa ni kusudi la Mungu, maana namna ambayo jinsi ambavyo Mungu alikuwa akikamata wale watu ambao wanaweza kuiendesha kuzimu na kuicontrol na kuweza kupoteza wana wa Mungu walivyokuwa wakikamatwa, yani ilikuwa ni kiajabu sana. Lakini jinsi ambavyo joka kuu alikamatwa naye pia yalitokea mengi sana, baadhi ya matokeo fulani yakatokea duniani kabisa, baadhi ya vitu fulani viliweza kutokea kuzimu pia. Lakini ndio hivyo, mwisho wake alifungwa, na ipo sehemu ambayo amefungiwa ambayo pia leo hii watumishi wale ambao wamemwacha Mungu wanapeleka wana wa Mungu katika sehemu hiyo, nao wanaenda kutumikia kile kifungo cha shetani kule kuzimu.
Every time there was a leader from the Hades who was captured or who was chained, there was always an extraordinary event that would happen before, and a certain sign that would tell us that something would happen at the Hades. And of course, this was one of those. After the tremble, the great dragon was chained.
Baada ya kama dakika 12 liliweza kutokea kitendo kama vile amekamatwa joka kuu, akarushwa kabisa angani kama vile amerushwa huku kwenye anga, yani katoka mpaka na kuzimu na duniani akapitiliza akaenda kwenye anga. Lakini alivyoshuka alikuwa ameshuka tayari akiwa ameshafungwa tayari, hakuweza kufanya kitu chochote na akiwa ameshapigwa tayari. Na yale majeraha yake ni kwamba yalikuwa sio ya kupona kwa dakika moja au kwa sekunde au kwa siku wala kwa wiki wala kwa mwaka. Lakini alivyoshuka ndio yeye, alivyoshushwa kuzimu ndio hivyo, ilikuwa tayari ameshapigwa na alishaweza kila uharibifu ambao alikuwa amefanya kwa wana wa Mungu, jinsi ambavyo Nabii Hebron aliweza kuongozwa na Mungu namna ya kumfunga na pamoja na serikali ya mbinguni. Alivyoshushwa chini, alishushwa akiwa hana kitu tena, ila akiwa amepigwa tayari na alikuwa hana nguvu yoyote.
And how this happened is the great dragon first was tossed into the world and tossed into the expanse. And of course, once Prophet Hebron did this, as well as his angels, once he was returned to the Hades, he was powerless, he had no more strength, and it was easy for them to chain him and win that battle.
Lakini pia ilikuwa ni tukio la kushangaza, maana hakuna mtu ambaye aliwahi kutegemea kwamba joka kuu anaweza akakamatwa na mtu yoyote, maana pia wapo watumishi wengi sana wa Mungu ambao walipita na waliopo mpaka sasa hivi ambao wanamtumikia Mungu kabisa, ambao wanaifanya kazi ya Mungu kisawasawa. Lakini tulishangaa sana, yani lilikuwa ni tukio la ajabu tulivyokuja kuona kwamba shetani huyo joka kuu amefungwa, maana pia kulikuwa kuna shetani na kulikuwa kuna huyo joka kuu, na ndipo baada yake nilikuwa nimesimama mimi hapa. Na tangia hiyo siku ndio kuzimu wakaanza kuyumba kwenye kazi zao, lakini bado shetani akaunda tena maroho yake ambayo aliweza kunivalisha mimi, maana mimi ndio nilikuwa nimebaki nikiwa bado sijakamatwa wala sijafungwa. Akalivyonibebesha yale maroho, nikazidi kufanya kazi yake kwa hasira zaidi, na nikaanza kutangaza vita kama vile nikawa nimeweka uadui mimi na Mungu. Lakini ndio hivyo, leo pia Mungu amenikamata na namshukuru, ni pia anafanya kazi yake kwa sasa.
This was an extraordinary event because when this happened, nobody believed that the great dragon could be chained, or nobody believed that there was someone more powerful than he was. Even though we knew that there were servants of God here on earth who could battle the Hades, but we did not think that there was one who could come to the Hades and actually chain the great dragon, because he was the first leader. And of course there was the devil, and of course there was I. But once this happened, of course, the Hades started, wasn't as powerful as it was. So all they used to be powerful, or all they used to be able to control or to have the Hades move on, is the spirit that the devil now spreads out, but spreads out to other people who are working under him.
Lakini tangia hiyo siku ndipo kuzimu ikawa imeshindwa, hata nguvu zikawa hakuna tena. Baadhi ya manabii wa uongo ambao wanaifanya kazi ya shetani huku duniani wanatumia jina la Mungu kupoteza watu, wakaanza kuyumba, na nilipotoka mimi ndio ikawa ni mwisho wake kabisa. Maana pia kipo kitabu cha shetani ambacho kilikuwa kimeandikwa kwamba ikifanikiwa kukamatwa mimi hapa, nina maana kwamba shetani naye pia hana nguvu wala hana kazi tena, maana mimi ndio nilikuwa nimebaki, yani mimi ndio nilikuwa nategemewa kule kuzimu kufanya kazi ya shetani badala ya hao watu wawili kufungwa ambao walikuwa ni viongozi wa kule kuzimu ambao walikuwa wakiendesha kazi yao wao wenyewe kwa ajili ya kupoteza wana wa Mungu ili siku ya mwisho asiende mbinguni.
After this happened, the servants who served the devil under Jesus' name also became powerless. They weren't able to work as they used to. And also there was a book in the Hades that said once the third leader of the Hades was captured or was taken out of the Hades, then everything would go wrong. Nothing else could go right, because the great dragon had been chained, the devil had been chained, and they depended on the third leader. But once he was freed, everything else was powerless.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na pia nitaeleza ni namna gani, yani jinsi ambavyo ilikuwa inajulikana kwamba sitawezekana kutoka kuzimu, japokuwa kulikuwa kuna watumishi wengi sana wa Mungu na pia alikuwa akiwepo na mtume na nabii Hebron, lakini ni vile Mungu, sijui ni Mungu alikuwa amepanga tayari kwamba kumtumia yeye kuja kunikamata mimi, lakini sijui Lakini haikuwa rahisi mimi kutolewa katika ule ufalme wa shetani au kutolewa katika mikono ya shetani, lakini mtumishi ambaye aliweza kuja kunikamata alikuwa ni mtume na nabii Hebron.
This was definitely God's plan because there are a lot of servants of God who were led by God, but none of them were able to come to the Hades and do what Prophet and Apostle Hebron did. He was the only one who had enough of God's power to be able to come to the Hades and free me from the Hades.
Na pia kati ya watumishi wote wa Mungu ambao wako duniani mpaka sasa hivi ambao bado wanaifanya kazi ya Mungu, hatukuwahi kwa upande wetu siku zima, hatukuwahi kuona mtumishi ambaye alikuwa na nguvu za ajabu za Mungu kama alivyo mtume na nabii Hebron. Na yeye ndio ambaye pia Mungu aliweza kumtumia hata kumfunga joka kuu pia na kumfunga shetani pamoja na kufunga serikali nzima ya kule kuzimu. La yeye ndiye ambaye aliweza mpaka kuja kunikamata mimi na mpaka kuzimu akaanzaga kumuogopa. Japokuwa kulikuwa kuna watumishi wengi sana wa Mungu ambao pia wana nguvu za Mungu, lakini hatukuwahi kumuona mtumishi mwenye nguvu za Mungu kama yeye.
At the Hades, we had never seen a servant of God who had this much power from God, because there are servants of God who are out there, but none were actually able to do what he did, because he was able to chain the great dragon, he was able to chain the devil, and he was able to free me from the Hades. And like I've said, we had known of servants of God who were there, but we did not know that this one could have as much power to be able to free me from the Hades. This has caused so much fright at the Hades towards Prophet and Apostle Hebron.
Na nitawaeleza ni namna gani siku ambayo Yesu alikuwa akimuita mtume na nabii Hebron na baadhi ya maagizo ambayo alikuwa akimpa ya jinsi ya kumtumikia, na nitaeleza ni namna gani nilikuwa nikiona kila kitu ambacho kilikuwa kikitokea siku ambayo Yesu alikuwa anampa mtume na nabii Hebron maagizo ya kumtumikia.
I shall explain to you a bit about the time we heard or we found out or we knew that Jesus had called Prophet Hebron and what exactly he said to him and how he gave him his service.
Ilikuwa ni Serengeti, na pia mtume na nabii Hebron alikuwa akiwa anafanya kazi yake ya driver ya tour guide kipindi kile akiwa bado hajaanza kumtumikia Mungu. Na pia hiyo siku alikuwa yupo kwenye gari na nakumbuka alikuwa akidrive wageni wake, lakini alivyokuwa na drive ghafla akaanza kusikia hali fulani ambayo pia iliweza kumtia hofu na kumtia uoga, kama vile hajawahi kukutana nayo hali kama hiyo tangia amezaliwa au tangia ameanza kuwa na ufahamu na kuwa mkubwa na kuelewa vitu baadhi hapa duniani. Alipoanza kukutwa na hiyo hali, ndipo na mimi nikaanza kusikia kama, kwa sababu pia ilikuwa hata Yesu akiwa anakuja duniani kuongea na watumishi wake ambao amewaita, pia nilikuwa nikijua kwamba leo lazima Yesu atakuja duniani au leo Yesu ni lazima atakuja kuzimu. Siku hiyo nilikuwa nipo kuzimu, nilikuwa nafanya baadhi ya vitu vyangu fulani kwa ajili ya kuendeleza kazi ya shetani. Lakini nilipohisi hiyo dalili nikaona ni lazima na mimi nije duniani nianze kumtafuta huyo Yesu anaenda wapi na anaenda kusema kitu gani na ni nani ambaye anaenda kuongea naye ili nianze kumbomoa kabla hajaanza kumtumikia yeye.
So this happened when Prophet Hebron was at his job as a tour guide before Jesus gave him his service at Serengeti. And usually when something happens, even if it's here on earth, at the Hades we would know, we would feel a sign. And at the time, on the exact day, Prophet Hebron was driving, of course, driving his tourists, and he started feeling a bit uneasy, a certain frightful feeling, a certain feeling that he did not understand, which would happen every time, or which would happen when Jesus would want to speak to him. And he did not understand this feeling, but he knew that something was happening. And once he felt like this, there was a certain connection. We also knew, because every time Jesus came to speak to someone here on earth, we would also feel a sign at the Hades. And once he did that, I wanted to find out, even though I was doing a few jobs here and there and tasks, I wanted to find out who it was Jesus was coming to speak to and what exactly he wanted to tell him. And of course, try to destroy this person before Jesus got to them.
Yapo maneno mengi ambayo Yesu alimwambia mtume na nabii Hebron ya kwa ajili, yani yapo maelekezo mengi ambayo Yesu alimpa mtume na nabii Hebron kwa ajili ya kumtumikia yeye, na ndipo siku hiyo hiyo akamweleza kwamba yuko baba yake wa kiroho ambaye ataweza kwenda kumuongoza naye ambaye ataweza kwenda kumpa baadhi ya maneno fulani ambayo angeweza kumtia nguvu na kumjenga katika yeye kumtumikia Mungu.
On that day, he spoke to him and told him a couple of things. One of the things he told him was about what exactly he would want him to do. He told him about the service he wanted him to do. And of course, he told him about his spiritual father, which he eventually told him, not on the exact day, but he eventually told him, revealed to him who he was.
Na huyo baba yake wa kiroho alikuwa ni mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa akiitwa Moses Kulola.
And this servant of God was known as Moses Kulola.
Yeye ndiye yeye alimtumikia Mungu kipindi cha muda mrefu sana, na yeye pia alikuwa na nguvu za ajabu sana za Mungu ambazo pia shetani alikuwa hata akipanga kwenda kuanza kumfuatilia fuatilia, ilikuwa ni lazima kwanza ajipange, na kwa sababu alikuwa akijua pia hata akienda bado ni lazima atakutana na mkono wa Mungu na bado anaweza akakutana na kitu chochote cha ajabu. Kwa hiyo Yesu alivyokuwa akimwambia mtume na nabii Hebron namna ya kwenda kwa babake mpaka atakapofika, na mtume na nabii Hebron waliweza kufanya hayo mpaka akafika eneo ambalo Moses Kulola alikuwepo kwa kipindi hicho. Na mtume na nabii Hebron alipelekwa na mtoto wa Moses Kulola akafikishwa mpaka mahali Moses Kulola alipo. Moses Kulola alipomuona mtume na nabii Hebron alifurahi na alishukuru, kwa maana alijua kwamba Mungu amempatia ile haja ya moyo wake, kile ambacho alikuwa akikitafuta kwa muda mrefu, yani mtoto wa kiroho, mtoto wake wa kiroho ambaye angeweza kuifanya kazi yake, yani kuifanya kazi ya Mungu kama vile alivyokuwa akiifanya yeye, ili utukufu wa Mungu uzidi kuonekana kwa mataifa yote na kwa ulimwengu mzima. Na pia alipofika Moses Kulola alimbariki mtume na nabii, na mtume na nabii naye pia alimbariki Moses Kulola. Baada ya muda mchache, haikukaa muda mrefu sana, Moses Kulola pia Mungu aliweza kumchukua, maana kile ambacho aliweza kukitaka, alikuwa akikitafuta kwa muda mrefu, alishaweza kukipata, na pia akamtukuza Mungu. Baada ya muda mchache Moses Kulola Mungu aliweza kuichukua roho yake.
Moses Kulola was a very powerful, and he was, of course, a true servant of God. He served the Lord faithfully, and he served the Lord for a long time. And it reached a point where he was now almost at the end of his journey, and he had been praying to God for someone to take over that task for about 3 years. And once Jesus had spoken to Prophet and Apostle Hebron, he told him about his spiritual father. And once he did, he led him to him. They were able to meet. They were able to talk about a couple of things. Moses Kulola was happy because he had seen him in spirit, but he did not know what his name was. So when he met him, he was very happy, he was very pleased, and he thanked the Lord because he had someone who could take over that journey, who could take over the service in order to bring people to God. And sadly, after some time, God was able to take him, and now he is resting in a better place.
Na pia tulikuwa lipo jicho ambalo lilikuwa likikaa kwenye maeneo ya hapa kwenye paji la uso, ambalo hilo jicho alikuwa nalo watu watatu, ambao nilikuwa ni mimi, joka kuu pamoja na shetani mwenyewe ambaye ni Lucifer. Na hilo jicho lilikuwa lina uwezo wa kuangalia dunia nzima na kujua kila kitu ambacho kinaendelea duniani, yaani kila kitu ambacho kipo duniani ambacho kinaendelea, na kila kitu ambacho kitatokea duniani, kila kitu ambacho kilichopita duniani siku zote. Na pia hilo jicho lilikuwa lina uwezo wa kuona hata kitu ambacho hakiwezi kuonekana kwa macho ya kawaida, wala yani hakitaweza kuonekana kwa urahisi zaidi. Hilo jicho lilikuwa likiwa lina uwezo wa kuona, lakini namshukuru Mungu pia kwa maana hilo jicho sina tena.
And we had this ability. By we, I mean I, when I was there, the devil and the great dragon. We had a third eye which was placed right here. And this third eye could see everything that would happen in the world, all the events.
Each and everything that would happen. And this is how we knew about Prophet and Apostle Hebron and everything that Jesus would tell him, or the times that Jesus would speak to him, is through that third eye. But I thank God today that God was able to remove that third eye and I don't have that ability anymore.
Na pia hilo jicho lilikuwa lina uwezo pia wa kuona hata watumishi ambao wameitwa na Mungu, ambao walikuwa na matamaa mbalimbali, tamaa za hela, tamaa za kitu chochote pia. Na tulikuwa hilo jicho ambapo likiweza kumuona mtumishi wa namna hiyo, tulikuwa tunajua ni namna gani tunaweza tufanye mbinu yoyote ya kuweza kumkamata mpaka tumwangushe ili kusudi la Mungu lisiweze kutimia.
That third eye I was given by the great dragon. And it had the ability to see those who were servants of God, but who were envious and who were greedy, which means it was easy for us to be able to catch them, to be able to lead them astray from God's plan and God's purpose. And it was easy for us to do that to many of these servants of God, who call themselves servants of God. And by that, we were able to bring them to our side, to be able to serve the devil.
Na pia wapo wengi ambao ni watumishi wa Mungu, lakini kwa sasa hivi ni wengi wao sana ni wachawi ambao wanatumia nguvu za giza, na wengi wao wamejiita wajaitwa na Yesu, hawafanyi kazi ya Mungu, na wapo ambao Mungu aliwaita lakini wameacha njia ya Mungu. Sasa hivi wamefuata njia za maadui, wamefuata njia ya shetani, wamemwacha Mungu. Wapo viongozi, wapo maraisi, wapo wabunge, mawaziri, wapo wafanyabiashara wakubwa hapa duniani, wapo ndo hao watumishi wa Mungu, watumishi ambao ni watu wa shetani, na baadhi yao wananijua kabisa, na ambao lakini wapo wengi ambao wananijua kabisa, tulivyokuwa kule wote wananifahamu, wananielewa. Lakini kitu ambacho nawaambia nao pia mumrejee Yesu, maana Yesu ni mzuri, Yesu naye pia anaweza.
And through this ability of the third eye, we were able to capture servants of God. And through that, we were able to make them something that would not please God. For example, there are many of them who are dealing with witchcraft right now, who are actually witches. There are many of them who do things that are not supposed to be done in the church. Not only are there servants of God, but they're also presidents. They are also leaders in different various countries. There are also very known businessmen and women. There are also artists, musicians, actors, and a lot of others who we've been able to capture.
Na kwa kupitia hilo jicho nimepoteza watu wengi sana, nimepoteza watu wengi sana duniani, mataifa mengi nimepoteza watu wengi sana kwa kupitia hilo jicho, lakini neema ya Mungu ipo nao wote, naamini watamrejea Mungu, maana mimi ambaye niliyesababisha kwa sasa hivi sipo tena kwenye huo ufalme wa shetani.
And through this ability of the third eye, I have been able to set astray a lot of people, those who used to love Jesus but haven't been able to get the truth or to get the word from the true Jesus. And just a lot of people in the world have gone astray through this ability of the third eye.
Yapo makanisa mengi sana hapa duniani, lakini ndio kama nilivyowaambia, kwa sasa hivi ni makanisa mengi sana ambayo yanasema kwamba yanamwabudu Yesu Mungu hivyo hivyo, wanasema kama yale ambayo yapo kwenye Biblia. Lakini ninachopenda kuwashauri wana wa Mungu, chunguzeni matendo yao na mchunguze kwanza yale ambayo Mungu ameyakataza. Je, wanayafanya? Kwa sasa hivi makanisa ambayo wanafanya kazi ya Mungu, watumishi ambao wanamtumikia Mungu wamebaki wachache sana. Ndio kama vile ilivyosema kwamba na mtume na nabii Hebron kwamba imebaki 298% yote shetani ameikamata. Nina maana shetani amekamata watumishi, shetani amekamata kanisa, viongozi wa kanisa wamekamatwa na shetani wengi sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, napenda kuwashauri muwe makini pia kwa hata watumishi wengi ambao mnaenda kwenye makanisa yao, kwa sababu baadhi ya watumishi wengi tumeweza kuwapoteza pia kwa sababu ya tamaa ya pesa. Ndio maana nao wakaweka hata masadaka yao makanisani, wakaacha zile sadaka ambazo Mungu amesema zitolewe kwenye kanisa, wao wakaongeza za kwao, wakatumia akili zao wao kuongeza zile sadaka, wakaweka na ubatizo wao wa kikombe, wakaweka na vitu vyao vingi, wakaweka kuabudu miungu yao, wakaweka ishara nyingi nyingi ambazo Zimepoteza wana wa Mungu wengi na zimeweza kuwatoa katika mpango wa Mungu na katika kusudi la Mungu.
There are many churches today, but out of those many churches who use the name of Jesus, not all are actually churches that are led by Jesus. 98% is led by the devil. There are a lot of things that are happening in the church that shouldn't be happening in the church, and of course, a lot of things that are going against the word of God. Like church leaders today are baptizing people by the cup, they're baptizing people by the well. A lot of church leaders today are asking for money in order to give out prayer services. A lot of church leaders today are stealing from people, their property, their cars, and a lot of other things. A lot of church leaders today are baptizing people by the pastor's name, and a lot of other things that are going contrary to the word of God.
Na pia kwa sasa hivi shetani alivyokuwa mbaya ameanza akatengeneza pia kitu kingine, wana wa Mungu mwanze kutapeliwa makanisani, watumishi wakaanza kuleta tabia za wizi kwenye makanisa. Naposema tabia za wizi ni kwamba tazama pia baadhi ya watumishi wanavunja hata ndoa za watu kwa sababu ya, alafu wanatumia jina la Yesu, bado wanasema Yesu amesema. Kama ni mtumishi wa Mungu, unakuta mtumishi wa Mungu mwingine anazini na waumini wake, anazini na kondoo ambao Mungu amewaweka kwenye kanisa lake, wakati neno la Mungu linasema kwamba katika zile amri 10 za Mungu pia zinasema usizini. Lakini jiulize, inakuwaje mtumishi wa Mungu anazini? Inakuwaje mtumishi wa Mungu analeta sadaka zake? Wengine wanakuambia tunakata maepo hapa tunauza sijui 50,000, ukinunua unapata hela, unapata sijui upako, sijui ukivaa koti langu, sijui anafanya nini. Na wengine wakaingiza staili nyingine kanisani ya kukanyagia pesa chini, unapeleka hela pale madhabahuni, wewe ukifikiri ni sadaka kwanza. Na pia ninachotaka kuambia kwanza, sadaka ukishakuwa umeshatoa mara ya kwanza, jiulize katika akili yako, umeshatoa sadaka mara ya kwanza, ukatoa sadaka yako wewe mwenyewe, umeiongelea na umeinenea maneno yako ndani ya moyo wako, inakuwaje tena aseme tena njooni mtoe sadaka sijui ya kunitunza, nimehubiri vizuri, sijui kitu gani, alafu bado ukimpelekea hela yako anaenda kuikanyagia chini. Vile anavyokuwa amekanyagia chini, ninachopenda kuambia ni kwamba tayari uchumi wako, maisha yako yote anakuwa ameshakanyaga chini. Kwa hiyo unachokuwa umebaki ni unakuwa umebaki sifuri, unakuwa una kitu chochote kile hata katika ufahamu wako pia.
Now, the way you can know how a true servant of God, or the way you can know these servants of God that were led by the hate, is by their actions. There are those who worship idols when you're not supposed to. There are those who are going against the commandments of God. We're told not to be adulterers, but these servants of God will actually use the name of Jesus to manipulate women or young ladies into doing things that they do not want to do using the name of Jesus. They also ask you to give out offerings that are more than the actual offerings. There are only two offerings that you have to give: your tithe and your thanksgiving to God as an offering. But you will be told to give an offering to be prayed for. You'll be told to give an offering in order to support the servants of God, and a lot of other offerings that are not necessary or are not written in the Word of God. There are others who have come up with ideas from nowhere, such as putting money on the ground and stepping on it. Through that, they're able to steal your wealth. Others are giving you slices of apple, and they put a certain amount. For example, they'll tell you this slice of apple is $50, and if you eat it, you'll get extra power from God, or you'll be blessed more than others. These are things that are happening in the church today. Just a few signs for you to know and for you to watch out for when you're at church.
Labda naweza niwaulize swali, labda wana wa Mungu, hivi unapokuwa duniani labda, au labda turudi kwa upande wa hao watumishi ambao wamemwacha Mungu, hivi na akili yako kabisa, mtu ameshavaa koti lake tayari, amelivaa kwa muda mrefu, alafu bado anakuambia eti atakayenunua hili koti sijui Mungu atamfuata mpaka nyumbani kwake, sijui Mungu ataenda na familia yake, sijui Mungu atalinda kitu gani. Naomba ujiulize swali, ina maana kwamba miaka yote siku zote unaabudu kwenye kanisa lake, ina maana kwamba Mungu hayupo na wewe? Unaponunua hilo koti ndio unaenda kuwa na Mungu. Ninachopenda kuambia kwanza, hilo koti unaponunua umejinunulia mauti. Umenunua tiketi ya wewe kwenda kuzimu, na umenunua tiketi ya wewe Na unakuwa tayari umeshajinyanyulia kauli mbele za Mungu, umesema kwamba Mungu, mimi sikutaki, nimeamua kuvaa maisha ya shetani na nimeamua kwenda na shetani. Ninachoshauri, ukiona kanisa lipo kama hivyo, kwa kweli ndugu yangu nakushauri ukimbie, pita zako hivyo, ondoka kabisa katika hilo kanisa, wala usikae wala usisikilize hayo mahubiri yake. Ninachopenda kuwashauri.
There's something I want to ask you. There are certain servants of God who will wear a coat and say, I am selling this coat, and whoever buys it, God will be watching over them, you'll be secure, God will bless your lives. And this is not a coat, the new coat, no. This is a coat that they have been wearing for a long time. So let me ask you something. It means all this time you were praying in his church, God was not with you? God was not protecting you? This one piece of clothing is going to do that for you? Let me just open your minds that someone who is doing that, or someone who is selling their clothing, means that when you buy it, you are buying death. When you're buying it, you're buying your ticket to the Hades. When you're buying it, you're saying to God, I don't want you, but I want to be part of the kingdom of the devil.
Na pia nitamalizia kwa jinsi ambavyo nilivyokuja kutolewa kuzimu siku ya mwisho baada ya lile tukio kutokea kwamba Nabii Hebron alivyokuja kunikamata na alivyofunga mapepo yote ambayo yalikuwa yanapigana vita na yeye ili kuzuia kwamba nisiweze kutoka. Nilitokea katika lango la kuzimu ambalo lipo katika nchi ya China. Baada ya hapo nikajikuta nipo duniani kabisa, nipo katika nchi ya Tanzania. Na katika nchi ya Tanzania ndio nikajikuta nimeletwa kwenye kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Ndio nikakutana na mtume na nabii Hebron kimwili kabisa hivi na hivi, macho kwa macho siku hiyo. Ndio nilishangaa sana ndo, lakini mpaka leo hii ndo bado nipo kwenye mikono ya Mungu. Namshukuru pia Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Now, the day I was freed from the Hades, I exited from the gateway that was in China. And that's when I found myself actually on earth physically. And once that happened, I also found myself at church, at Prophet and Apostle Hebron's church, which is known as Yesu ni Bwana na Mwokozi wa Mataifa Yote. And this is the first time I actually saw him physically, because I used to see him spiritually, even the time that war was going on when they freed me from the Hades. But this is the first time I actually saw him physically, and I'm still at the church and I'm still under his leadership, and I thank God for that.
Na nilivyotoka katika huo ufalme wa shetani, nilivyokuja kwenye kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote, mtume na nabii Hebron alizidi kuniombea, nikazidi kusafishwa, nikazidi kutolewa yale mavitu na pamoja na manafsi ya shetani ambayo yalikuwa ndani yangu yakaanza kutolewa taratibu taratibu. Mungu akazidi kunibadilisha, nikawa nilikuwa siwezi hata kula, lakini Mungu alivyokuwa anazidi kunibadilisha, nikawa naanza kula, naanza kufurahi na watu, naanza kucheka na watu, nikaanza hata kuongea na watu vizuri kama vile binadamu anavyotakiwa aongee na mtu. Na pia ninachopenda kuambia jamani, kuzimu sio kuzuri, na msisikie habari za kuzimu kabisa, maana kama ni nyama za watu nilikula sana, na kama ni kula kufanya maovu mengi ya shetani nimeshafanya sana, lakini nilivyokuwa nimeletwa kanisani na nilivyozidi kuja kanisani, Mungu akazidi kunibadilisha. Na pia napenda kuambia kwamba kuzimu msipende kwanza, wala usitamani hata kupaona jinsi kunavyofanana. Msisikie watu wanasema kwamba sijui ni kuna kuzimu nimeenda sijui nini, lakini mimi ninachopenda kuambia kwanza, dalili ya kujua kwamba mtu anaongea uongo, kwanza kuzimu hakunaga mwanga, kuzimu ni giza tu kule, kila muda, masaa yake yote ni giza tu, hakunaga nuru.
And of course, after spending time in the church, God has been able to change me, because my life at the Hades was very dark. I used to eat people's meat. I used to drink people's blood. I didn't know how to live with people because at the Hades, I used to live with demons and the devil, of course. But slowly I'm being changed. Slowly I've been able to adapt to living with people. I've been able to adapt to living with children. I've been able to eat proper food that humankind actually eats. And I thank God for that, because I am changing all the spirits that I adapted from the Hades. I have gone away now. And I'm becoming Something different. I'm becoming something that God wants me to become, and I thank God for that.
Na pia napenda kuwaeleza kwamba mtu yoyote yule ambaye anaenda kwa shetani, yani anaenda kuzimu kutaka kwenda kujiunga na kufanya kazi za shetani, kwenda kumtumikia shetani, kwenda kuchukua utajiri, kwenda kufanya nini, hakuna mtu ambaye anaweza akaingia kuzimu na kutoka bila ya kugusa nyama ya mtu au kunywa damu ya mtu. Hata kama huku duniani mtu ana cheo gani, lakini ameenda kuzimu, huyo kala nyama za watu. Na ndio maana hata watu baadhi wameanza kufunguka masikio kwamba shetani pia na maagano yake ya kwamba leta baba, leta mama, leta nani, leta nani. Nashangaa mtu katika familia yake wanakufa ovyo. Pia baadhi ni maagano, lakini hao watu sio kama wanaenda kuliwa na mtu mwingine, ni yeye mwenyewe ndio anayekuwa anakula nyama za hao watu, kwa sababu ni maagano ya shetani. Ni moja kati ya agano la shetani pia kwamba ni lazima mtu yote ambaye anakuja kwenye ufalme wangu ni lazima anywe damu ya mtu na ni lazima ale nyama ya mtu, hata kama ni nabii wa uongo, hata kama ni nani, wote wamekula nyama za watu na wote wamekunywa damu za watu.
And something else that I want you to know is anyone who wants to serve the devil, or anyone who wants to be part of the hate, or anyone who wants to get a higher position or wants to join certain communities through the hate, has eaten people's meat, has drank their blood. You don't be lied to that this does not happen. This has to happen. This is a covenant between the devil and anyone who wants to be part of the hate. So I advise you today that this is not something you want to be part of. Don't be led astray by the hate, and don't be led astray by the devil.
Bwana Yesu asifiwe. Na pia yapo maeneo mengi huku duniani ambayo nimepita nikiwa nafanya kazi ya shetani. Nimepita maeneo ya Marekani, nimepita kwenye nchi mbalimbali, nimepita China, nimeishi, yani nimepita maeneo na nimeishi pia, na yapo mengi ambayo nimeyafanya katika hayo maeneo. Na pia ilikuwa ni agano la shetani, kwa sababu nilikuwa nikisikiliza vile shetani anavyoniambia kwamba nenda sehemu fulani ukafanye hiki na hiki, nami nilikuwa nikitii na nilikuwa nafanya kama vile alivyokuwa ananiambia. Lakini nimepita kwenye maeneo mengi, nimepita China, nimepita Marekani, nimepita Japan, nimepita Italia, nimepita maeneo mengi sana, Ufaransa, maeneo mengi sana nimepita hata katika nchi ya Tanzania. Lakini kwa sasa hivi ndo naishi kabisa kimwili nikiwa naonekana katika macho ya kibinadamu.
When I was at the Hades, I had the ability to travel and to go to many places. Even without having a visa, I was able to travel. I've been to a lot of places. I've been to America, I've been to China, I've been to Japan, I've been to Italy, I've been to France, and a lot of other places. And this was a covenant between the devil and I. There are things he used to, there are tasks he used to give me and things he would tell me to do. And I was obedient because I was under him. So I did all of these things in different countries. I was also able to enter banks and take money without anybody seeing me. And these are things, this was an ability I had because of this dark powers that I was given by the devil. But I thank God, of course, because today this is not something that may happen. Today I am physically present, and of course, if I need to travel, I have to have all the right documents.
Na pia zipo baadhi ya lugha ambazo nilikuwa nazifahamu huku duniani pasipo kufundishwa na mtu yoyote, pasipo kwenda chuo chochote, wala pasipo kukaa chini kufundishwa na mwalimu aina yoyote. Baadhi ya hizo lugha ni Kiswahili, kwa nikifahamu Kiingereza, nilikuwa nafahamu Kichina na mpaka sasa hivi bado nafahamu Kiitalia, nafahamu lugha kama lugha za upande wa bara la Afrika zote nazifahamu, lugha za bara la Asia zote nazifahamu, ni kama lugha za dunia nzima, mataifa yote nazifahamu lugha zake. Lakini pia hizo lugha sikufundishwa na mtu, ila ni shetani tu ndo aliyekuwa akinifundisha, maana sikuwa naenda chuo chochote wala sikuwa naenda shule yoyote nilivyokuwa katika ule ufalme wa shetani, zaidi ya kupewa tu darasa na shetani namna ya kumtumikia yeye. Na ili nimtumikie, akaona ni kwamba nifundishe pia ni namna ya kuongea lugha, ili niweze kuongea na watu mbalimbali kwa ajili ya kuwahubiria habari za shetani pasipo wao wenyewe kujielewa.
I also had another ability, which was bilingual. I knew many languages.
Even without going to school or being taught. The only person who taught me was the devil. I knew a lot of languages, Swahili, French, Italian, Arabic, and a lot of others. And the purpose for me to be taught different languages was to be able to teach people of different nations what the devil wanted me to teach them. Of course, teach them how to go astray from the word of God and teach them to be what the devil wanted them to be. So that was another ability that I had, but I don't have anymore.
Na pia nilikuwa na vitu ambavyo nilivipata nilivyokuwa kule kuzimu, yani nilivipata kwa kupitia shetani, jinsi nilivyokuwa nikimtumikia. Nilikuwa nina magari, nilikuwa nina ndege, nilikuwa nina nyumba, nilikuwa nina vitu vingi sana, lakini vyote vilichomwa moto na mtume na nabii Hebron kwa sababu havikuwa ni vitu vya mpango wa Mungu, maana nilivipata kwa njia ya kishetani, na jinsi nilivyokuwa kule kuzimu ndio vitu hivyo nilikuwa nikipewa kama zawadi na shetani kulingana na ninavyofanya kazi yake.
I also had a lot of property when I was at the Hades. I had cars, I had houses, I had a plane or planes. I had a lot of property, but today they're no longer there because they were destroyed by Prophet and Apostle Hebron. And these are properties that I was given by the devil when I was at the Hades. And the more I did what he wanted, the more I obeyed, is the more he gave me and rewarded me things. But like I said, today they are no longer there. They've been destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watoto wa Mungu,
Sons of God.
mpaka sasa mmepata picha
Until now, you have understood
ya jinsi ambavyo shetani alivyokuwa akiutesa ulimwengu.
how the devil has tortured people of the world.
Lakini Yesu anawapenda.
But Jesus loves you.
Alinituma kuzimu,
He sent me to the Hades,
akanionyesha kila kitu cha kuharibu,
and he showed me everything that I needed to destroy.
na bado ninaendelea.
And I'm still destroying stuff.
Yesu alisalitiwa na watumishi
Jesus was betrayed by servants of God, a couple of them.
baadhi yao, na hawa wakubwa, asilimia kubwa katika dunia hii ndio wachawi wakubwa,
And those with big names, a big percentage of them are witches.
wanazidi kuwapeleka watu huko kuzimu,
They are continuing to lead people to the Hades.
kwa sababu watu wanampenda Yesu.
Because people love Jesus.
Mimi sikuyajua hayo, sijasoma chuo chochote cha Biblia
I did not know that. I did not go to any school to have Bible study in this world.
cha hapa duniani. Alinifundisha Yesu mwenyewe.
Jesus is the one who has taught me.
Yeye ni mwalimu, nami ninawafundisha, nami ninawaombea.
He is a teacher. And now I'm teaching you. And now I'm praying for you.
Alinituma na kunipa mamlaka.
He sent me and gave me the authority.
Nimemkamata mkuu
I captured the third leader of the Hades, the first leader of the Hades, the second leader of the Hades, and the third leader of the Hades.
wa kuzimu, wa kwanza, wa pili, wa tatu, na nimefunga na bado naendelea.
And I've closed them, and I'm still continuing.
Yesu anakuhitaji wewe.
Jesus needs you.
Haya mabaya yote yamepangwa kwa ajili yako wewe.
All of these bad things have been planned for you.
Na wako hata wengine wanaonisikiliza
And there are those who are listening to me right now
wanamsaidia shetani kufanya kazi yake ya kuharibu nafsi za wanadamu, kuwafungia wasiende mbinguni,
who are helping the devil do his job of destroying people's spirits and to close the gateway to heaven by stealing their stars, by stealing their things, to make them do things they don't want to do, to steal their property.
kuwaibia nyota zao, kuibia vitu vyao, kuwatumikisha, kuwanyang'anya mali zao wakitumia jina la Yesu.
While they use the name of Jesus, don't agree to that.
Msikubali tena. Nimekutana na Yesu, nimekwenda na mbinguni, nimekwenda na kuzimu, na niko duniani na ninakuja huko.
I have met Jesus. I have gone to heaven. I've gone to the Hades as well. And now I'm on earth. And I'm coming there.
Yeye kasema nikueleze ujumbe wake, na wewe waeleze wengine.
Jesus has said, I should tell you, and you tell others, that Jesus loves you.
Yesu anawapenda. Yesu hana shida yoyote.
Jesus has no problem.
Watumishi baadhi wamechafua kanisa, ni wachawi, ni wachawi, ni Freemason, wamekuwa eliminator, wanatumia jina la Yesu, wamebadilisha neno la Mungu, kweli haipo tena.
It's those servants of God who have made the church a bad name. They are witches, they are Freemason, they are Illuminati, and they're using Jesus' name. They have changed the word of God. The truth is no longer there.
Ndio maana hata wengine mnateseka,
That's why many of you are suffering.
mmeokoka lakini mmechoka, mmekata tamaa, hamuoni majibu.
You're saved, but you're tired. You have given up. You don't see your answers.
Ninalowaambia hapo unapoabudu, madhabahu ina shida,
What I'm telling you now, where you're worshiping, the church has a problem.
pastor ana shida,
Your pastor has a problem.
au ametekwa.
Or they've been captured.
Kwa hiyo imekuwa ni mazoea.
So it's something that's done usually.
Na kama imekuwa mazoea, basi ndo kutekwa huko.
And if it's done usually, then that means you have been captured.
Mumrejee Bwana Yesu.
Come back to Jesus.
Anakuja sasa.
He is coming back.
Ameniambia muda wake umekaribia,
He's told me his time has come soon.
ila yeye hajui siku wala dakika, lakini baba yake amemwambia
But he doesn't know the day, neither the minute. But his father has told him that the time has come.
muda umefika. Akaniambia, Hebroni, nenda waeleze watu wakomboe mataifa yote, waonyeshe njia ninayokuonyesha wewe, kama ninavyokuonyesha, na wewe usitende dhambi,
He told me, Hebron, go and tell people, go and deliver them, all nations. Show them the way that I am showing you, like how I'm showing you. And you don't be sinful.
uokoke.
Get saved.
Na zaidi, yako masomo mengi katika website yangu
And more, there are a lot of teaching in my website,
www.prophethebron.org.
www.prophethebron.org.
Ingia katika link ya blog
Go into the blogs link
na YouTube, utajifunza mengi.
and YouTube as well. You shall learn a lot.
Na zaidi, karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana.
And I welcome you to our church, Yesu ni Bwana.
Nitakuombea, utafunguliwa.
I shall pray for you. You shall be delivered.
Hashindwi kitu, hahitaji pesa yako,
God does not need your money.
anahitaji roho yako ipone.
He needs your spirit.
Nami nahitaji maisha yako yabadilike.
And I want your life to be changed.
Sihitaji hata gari lako, nachotaka maisha yako yabadilike.
I don't want your car. What I want is your life to be changed.
Ndiyo furaha yangu, ndiyo nitalala usingizi mzuri.
That is my happiness. That's how I'll be able to sleep.
Yesu anawapenda na wapenda sana,
Jesus loves you. And I love you too.
anawapenda Yesu.
Jesus loves you.
Rudini kwake, yupo, hajasafiri, anaonekana, yupo.
Come back to him. He is there. He has not traveled. He is there. He is there.
Hata mimi sikumjua, nilichoka pia, niliteswa makanisani huko huko, lakini kumbe alikuwa ni shetani ili kuniporomosha mimi.
Even I didn't know him. I was tired. I was tortured in church. But it wasn't Jesus, it was the devil, so that I could be destroyed.
Akanifundisha Yesu anawapenda sana.
Jesus taught me that he loves you.
Niliwaona hata na kina Petro mbinguni,
I also saw Peter in heaven.
wa mitume wale wa Yesu wa kwanza,
I saw Jesus' apostles.
na waliniambia siku moja, wasalimie watu wote, waambie tunawapenda.
And they told me one day, greet all the people. Tell them that we love them.
Wanasoma habari zetu, sisi tunawapenda, lakini wengi wamedanganywa.
They read about us. We love them. But many of them have been lied to.
Sasa tunakutuma nawe Hebron, na tuko pamoja na wewe.
Now we're sending you, Hebron, and we are with you.
Ingekuwa kama
It will be like
Mungu angeturuhusu,
if God could allow us,
tungeshuka kufanya kazi na wewe ya kuhubiri upya,
we would come down to earth and do this job as well with you.
lakini haiwezekani, haiwezekani.
But it's not possible. It's not possible.
Maana tukishuka sisi ndio mwisho wa dunia.
Because if we come down to earth, that's the end of the world.
Watu wengi watapotea, watu wengi wataharibika, na shetani atapata faida.
A lot of people will be lost. A lot of people will be damaged. And the devil will profit.
Nenda fanya kazi ya baba yetu, tupo na wewe kiroho, na ile siku ya mwisho tutakutana kimwili.
Go and do the job that our Father has sent us. We are with you spiritually. And on the last day, we shall see each other physically.
Waambie tunawapenda, wasitende dhambi, waokoke.
Tell them we love them. Don't be sinful. Get saved.
Bwana Yesu alileta wokovu tu,
Jesus brought salvation alone.
hajaleta dini.
He did not bring denominations and religion.
Alipokuja dini zilikuwepo,
When he came, religion was there.
hata sisi tulikuwa watu wa dini,
Even we were in religion.
tuliziacha, tuliacha kazi zetu, tukamfuata yeye, na tulikuwa wengi sana, lakini tulibakia 12 tu.
We left them. We left our jobs and followed Jesus. And we were many, but we only remained 12.
Hata hivi leo hii Yesu aliwaita,
Even today, Jesus called many,
lakini wamepotea kama wale 70 walivyotumwa, wamemezwa na shetani.
but they are now lost. Just like the 70 who were sent, they were swallowed by the devil.
Hata hivi leo hii wamebaki 2%
Even today, there are only 2% left
katika watumishi wote waliotumwa dunia nzima,
out of the servants who were sent by God in the world.
na ndio maana wanaongoza wana wa Mungu kwenda kuzimu.
And that's why they're leading sons of God to go to the Hades.
Wako ambao wanajijua na wako ambao hawajijui, lakini hawa wakubwa kabisa ndio wanaongoza.
There are those who know, and there are those who don't know. But the bigger ones are the ones who are leading.
99.9 wote ni wa shetani dunia nzima,
99.9% are from the devil.
na kazi yao kubwa ni kuwaua hawa wadogo kiroho,
And their biggest job is to kill the younger servants of God so that they don't grow, so that they don't say the truth.
ili wasikue, ili wasiseme kweli. Hata mimi Hebron nitaka kuniua kiroho,
Even they wanted to kill me spiritually.
lakini neema ya Yesu ilikuwa juu yangu.
But the grace of God was upon me.
Aliniandaa kwa ajili ya wakati wake, na haiwezekani.
He prepared me for at his time, and it's not possible.
Mungu lazima ainuliwe, lazima na nyinyi muokolewe.
God must be elevated, and You must be saved.
Shetani sasa hivi analia.
The devil right now is crying.
Shetani amechanganyikiwa.
He is confused.
Naelewa kabisa hata wako maajenti watumishi,
And I understand. And there are those agents who are servants,
wachungaji, manabii, mitume
apostles, prophets, and pastors
wanaomtumikia shetani.
who are serving the devil.
Najua sasa hivi wanapigwa na shetani kwa sababu kazi imeharibika,
And I know right now they're being punished by the devil because their work has been spoiled.
mambo yao hayaendi, na Yesu anazidi kuwakomboa watu,
And nothing is going right. And Jesus is delivering people day by day.
hata ikiwamo mimi.
Even I,
Waliopewa kazi ya kuniangusha
those who were given the job to destroy me,
walijiamini sana,
they thought they could make it happen.
lakini Yesu ana uwezo.
But Jesus is more powerful.
Yesu ana uwezo. Yesu ni mshindi, anakupenda wewe, na mimi nakuombea na wewe usimame imara, tusonge mbele.
Jesus is more powerful. Jesus is a winner. He loves you. And now I pray that you may be able to stand on your own feet so that we can go ahead.
Lakini kabla ya hapo kumaliza, karibu uokoke.
But before finishing, I welcome you to get saved.
Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Say, Jesus, I ask you to forgive me all my sins that I have done, knowingly and unknowingly.
Ninamkataa shetani na mambo yake yote.
I refuse the devil and all his things.
Ee Bwana Yesu, nishike mikono, uniongoze siku zote za maisha yangu.
Dear Jesus, hold my hand. Lead me all the days of my life.
Nishike Bwana Yesu.
Hold me.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
God bless you.
Karibu sana Tanzania, Arusha.
I welcome you to Tanzania, Arusha.
Mungu akipenda tutaonana.
If God likes, we shall meet each other.
Nitaendelea kukuombea, lakini naangusha ngome zote za mashetani.
I shall continue praying for you. But I destroy all of the devil's work.
Naangusha kila fikra,
I destroy all their thoughts.
naharibu kila magonjwa, ninawafufua kiroho, nawafunika kwa damu ya Yesu, naombea ulinzi,
I destroy all sickness. I resurrect you spiritually. I cover you by the blood of Jesus. I pray for security upon you.
nawakabidhi kwa Bwana Yesu.
I give you to Jesus.
Amen.
Amen.